Kwa majina naitwa Sedu Mandingo, lakini nafahamu nyewe waandishi wa habari wengi mnanifahamu kama Babu wa Kitaa. Of course mimi ni cancer survivor, kwa maana ya kwamba niliugua saratani, na kwa bahati mbaya saratani yangu niliugua ilifika mpaka hatua ya nne. Ya nne, nikisema hatua ya nne ni hatua ya mwisho kabisa. Sasa kikawaida, mtu anapogundulika akiwa na saratani hatua ya nne, kwanza inavuruga akili na changanya. Na sisi kama familia, nikianzia na mimi mwenyewe, lakini familia, kazini kwangu, ofisini kwangu nakofanya kazi, wote waliona kwamba hii ni hatari sana, huyu jamaa anapaswa kusafirishwa nje ya nchi kwenda kupatiwa matibabu ya saratani. Lakini kumbe baada ya kukutana na Daktari Ruta hapa, ambaye ndio daktari wangu amenitibu wakati wote mpaka nimemaliza matibabu na Mungu akafanya uponyaji, akanambia no babu, haupaswi kwenda nje ya nchi kwa sababu Tanzania hapa hapa tumeimarika sasa hivi kwenye sekta ya afya, na Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameinvest vya kutosha sana kwenye upande huo na hususan kwenye matibabu ya saratani. Kwa hiyo baada ya hapo nikamwamini daktari na tukasema okay fine, wacha tuanze matibabu hapa hapa. Tukafanikiwa kumaliza matibabu. Lakini ukiangalia 90% ya watu wengi ambao wanakutwa na saratani hiyo kwenye hatua ya nne, wengi watasema wanakimbilia India, kwa sababu wengi walikuwa hawaamini kama haya matibabu yanaweza kufanyika Tanzania, hususan ikishafika kwenye hatua hiyo. Sasa kwa nini tumewaita? Tumewaita wanahabari kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwanahabari, lakini mimi pia ni mtu maarufu. Sikuwa pia na uelewa kwamba kuna investment kubwa sana imefanyika katika sekta ya afya, hususan kwenye upande wa saratani. Sasa tumewaita kuwatambulisha kampeni ambayo tutakwenda nayo hivi sasa. Kama ambavyo bana ninajionyesha hapo nyuma, kampeni yetu inaitwa Kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya. Sasa basi, wakati sisi tuna engineer au wakati sisi tunahakikisha kwamba tunatoa elimu ya saratani, tunahakikisha watu wanakuwa na utaratibu mzuri wa maisha, lakini pia watu wanakuwa na utaratibu wa kwenda kufanya checkups, ili waweze kujulikana kama wamegundulika na saratani ziwe za hatua za awali. Pia tunaye champion Daktari Samia ambaye yeye pia anatupambania kwenye kuinvest. Sasa basi, tutatumia platform hii ya Happy Walk ambayo tumekuwa tukiifanya kila siku za Jumamosi, kwenda mkoani Mwanza kwa ajili ya kwenda kufanya matembezi, lakini pia kutoa elimu ya saratani na pia kuwaambia wanajamii kwamba serikali imeinvest sana watu wasio na utaratibu wa kukaa na wagonjwa majumbani, wawapeleke wakafanye vipimo ili wakigundulika mapema iwe rahisi kwenda kwenye matibabu. CEO alizungumzia kwamba watu wakigundulika mapema pia gharama zinakuwa nafuu. Sasa basi, why tunakwenda Mwanza? Mwanza, sitokwenda kwenye magonjwa, nadhani daktari hapa anaweza akaja akaiweka vizuri kwa sababu ni mtaalamu zaidi. Mimi nitazungumzia tu takwimu ambazo zinaonyesha. Takwimu zinaonyesha kanda ya Ziwa ni sehemu ambako wagonjwa wengi sana wa saratani wapo kule, lakini hata sisi binafsi kama Babu Cancer Foundation tunacho kitengo ambacho huwaga tunadili moja kwa moja na wagonjwa kuwasaidia, kuwapa ushauri. Tumekuwa tukipokea simu nyingi sana zinazotuambia bwana, tuna wagonjwa huku wanakata tamaa, lakini wagonjwa wenyewe pia ambao wanaumwa saratani wanatupigia kwa sababu wanatuona kwenye mitandao ya kijamii, mimi na daktari tunavyofanya kazi. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusianze Mwanza? Kwa hiyo tunakwenda kuanza Mwanza wakati tunakwenda kufunga mwaka siku ya Jumamosi tarehe 28, na baada ya hapo inshallah Mwenyezi Mungu akitubariki na tukiendelea kupata wadau ambao watatushika mkono, tutakwenda kuzunguka Tanzania nzima. Lakini lengo kuu ni kwamba tunataka tu amplify vitu ambavyo vimefanyika hususan kwenye sekta ya afya, lakini watu pia wajue kabisa wanao uwezo wa kwenda hospitalini huko huko mikoani walipo na wakafanya early detection, wakagundua saratani katika hatua za awali. Tunafahamu kwamba kila hospitali za mikoani huko serikali imeweka mashine kama CT scan. CT scan ni kifaa ambacho kinaweza kikagundua saratani katika hatua awali, kwa sababu inaweza kugundua uvimbe, na wataalamu wanakwambia kila uvimbe ni saratani mpaka ithibitishwe kuwa sio. Sasa sisi lengo letu kama Babu Cancer Foundation ni kuhakikisha tunapunguza vifo kama sio kuvitokomeza kabisa. Na njia ambayo tunaitumia ni kufikisha elimu ya saratani na kutumia platform ya Happy Walk. Kwa hiyo tutaungana na wana Mwanza siku ya tarehe 28 katika matembezi na watapata elimu, lakini pia tutakwenda katika hospitali ambazo zinadili moja kwa moja na saratani ikiwemo hospitali ya Bugando, na tutakwenda pia kuonana na wagonjwa ambao wanapambana na saratani, tutafanya charity pale. Kwa hiyo tunaomba kwa pamoja Watanzania ambao wataona kupitia hizi platform za waandishi wa habari, kupitia media mbalimbali, wajiandae na ujio wa Babu Cancer Foundation na timu ya Happy Walk tukiwa tunakuja jijini Mwanza, na tunatamani wakati tunatoa elimu, kwa sababu tutamobilize watu na tutakaa sehemu ambayo tutafanya hiyo shughuli, watu wajitokeze kwa wingi sana. Of course tunafahamu Mwanza ni sehemu, ni jiji kubwa, lina watu wengi, lakini jiji la burudani pia. Tutakuwa na baadhi ya wasanii pale ambao watasherehesha hiyo siku ya event.
Lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali ya ngazi ya serikali kuhakikisha kwamba tunalibeba hili jambo kwa pamoja. Nia na madhumuni, tunarejea kwenye kampeni yetu. Kampeni yetu inasema kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya. Mafanikio haya championi wake ni Daktari Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kutupambania. Leo hii tunavyoongea hapa, tunapofanyia press ni Ocean Road Cancer Institute. Kimewekwa kifaa kimoja cha bei sana, na hichi kifaa katika nchi za Afrika tunazungumzia nchi zaidi ya 5 ndio wako nacho, lakini sisi tuna version mpya, na maana sisi tuna model mpya inaitwa PET CT scan. PET CT scan imefungwa hapa, itawasaidia Watanzania na wa nchi nyingi za jirani wanakuja kupata huduma hii. Ni kifaa ambacho kinaweza kikagundua saratani katika hatua za awali, lakini pia kinaweza kikagundua saratani kama imesambaa kwa kiwango gani. Lakini pia unapokuwa umemaliza matibabu, kama ulikuwa unafanya kemo, unafanya mionzi, ukiingizwa katika PET CT scan itaonyesha kama huyu ni cancer free, amemaliza, ameshapona saratani au la. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo ni investment kubwa sana zimefanya. Hiyo mashine ina cost zaidi ya bilioni 18. Na kwa hiyo unaweza ukaona champion wetu Daktari Samia anatupambania kwenye vifaa tiba, lakini sisi kama Babu Cancer Foundation tunapambana kuhakikisha watu wanakwenda kwenye mahospitali wakapate huduma za saratani. Lakini je, wanahabari nikiwauliza hapa, mnafahamu kwamba hapa tulipo hospitali ya Ocean Road kuja kufanya cancer screening, kuja kufanya vipimo vya awali vya saratani ni bure? Kama mnajua ni bure. Hilo ni jukumu letu sisi kuambia Watanzania wafike katika kituo cha saratani cha taasisi ya Ocean Road hapa, waje wafanye cancer screening, kwa sababu katika hatua za awali ni bure, hauhitaji hata shilingi 100 yako. Na hapo tukikugundua wewe una saratani au una vinyemelea vya saratani, inakuwa ni rahisi kuanza kufanya matibabu na pia ni rahisi kwenye gharama. Tanzania hii tuna watu wengi sana wana kipato cha chini. Ndugu ndio mara nyingi waga ndio wanachanga changa kuhakikisha kwamba huyu anaenda kupata kemo au huyu anaenda kupata mionzi. Ni gharama. Sisi tunasema lazima tuwahamasishe watu wao na utaratibu wa kufanya uchunguzi, kwa sababu kama unajitunza, unaishi mtindo mzuri wa maisha, lakini hauna utaratibu wa kufanya check up, ni kazi bure. Saratani kwa bahati mbaya ni ugonjwa ambao unaweza ukatembea nao hata miaka 10 mpaka 15 bila kugundulika kama una saratani. Kwa hiyo jamani, sisi hatuna mengi, tumekuja kuwa introduce wanahabari, mwahabarishe umma wafahamu kuwa kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya. Huko tunapozunguka mikoani kote, karibia hospitali zote kubwa za mikoa zina mashine kama PET CT scan ambayo inaweza kuwasaidia kugundua saratani na mashine nyingi nyingi. Kwa hiyo ni hayo, tunaomba tukutane Mwanza siku ya tarehe 28 kwenye matembezi, lakini sisi tutafika mapema zaidi. Mimi na timu yangu hii tutafika pale tarehe 26. Kwa bahati nzuri tayari wana Mwanza wako tayari kutupokea. Kwa hiyo ni hayo.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.